Ya kwanza ni usalama kuimarishwa jijini Dar es Salaam kuelekea mwaka mpya ambao tukijaliwa tunaukamata usiku wa kuamkia 2020. Jeshi la Polisi Kanda Maalum, kwanza naanza kwa kuwashukuru wananchi wote wakazi wa Dar es Salaam, lakini wadau wote ambao tumeendelea kushirikiana nao katika kipindi ambacho kinaishia leo cha mwaka 2019. Niwashukuru sana nanyi wanahabari kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana tangu mwanzo wa mwaka, na Mungu amejalia kwamba leo tumefika siku ya kuhitimisha mwaka na tukijaliwa kukamata mwaka mpya. Kiujumla, hali ya usalama hapa jijini inaendelea kuimarika kwa kipindi chote cha kuanzia Januari hadi Disemba kama nilivyosema, na kutokana na ushirikiano uliopo wa wadau mbalimbali ambao tunaendelea kufanya nao kazi, tukianzia kamati za ulinzi na usalama ya mkoa, lakini kamati za ulinzi na usalama za wilaya, kamati za ulinzi na usalama za kata na mitaa, lakini wananchi wote kwa ujumla, ushirikiano ambao wanaendelea kutupa ndio umepelekea hata leo kusimama hapa nikiwa kifua mbele nikielezea kwamba hali ya jiji iko salama na matukio ya uhalifu yanaendelea kupungua siku hadi siku. Ushirikiano huu ambao nimepewa mwaka 2019 unaoishia leo, niwaombe Watanzania wote wanaoishi jiji la Dar es Salaam waendelee kutupa support, waendelee kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu, waendelee pia kushirikiana na jeshi la polisi. Wapo wamiliki wa makampuni binafsi ambao tulishirikiana nao vizuri wakati wa Christmas, lakini leo pia wametoa magari, wametoa askari, lakini wametoa pia mafuta. Lakini niwashukuru sana wakurugenzi wa manispaa zote tatu kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana na makamanda wa polisi wa mikoa ya Temeke, Kinondoni na Ilala katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Jeshi la Polisi Kanda linawahakikishia wananchi wote wanaoishi Dar es Salaam kwamba kama tulivyovusha sikukuu za Christmas na Boxing Day, tunawahakikishia pia kwamba tumeimarisha ulinzi maeneo yote ya ibada ambazo zitakuwa na ni za mkesha kuelekea mwaka mpya. Leo kuna tamasha kubwa pale Uwanja wa Taifa, lakini yapo makanisa mbalimbali ambayo yametoa taarifa kuwepo kwa ibada za mkesha. Tumehakikisha kupanga askari maeneo hayo, na nilielekeza kwamba wakifika kule wafike mapema ili waonane na kamati za ulinzi na usalama za makanisa husika kwa ajili ya kuweka mpango kazi wa pamoja kuhakikisha kwamba waumini wanakwenda kusali mkesha huo, kufurahia kukamata mwaka wakiwa salama, lakini pia warudi majumbani wakiwa salama. Jeshi la Polisi Kanda Maalum linaendelea kusisitiza marufuku ambayo tulitoa juu ya ufyatuaji wa fataki kwa watu wote ambao watakuwa hawajapata kibali cha Afande Inspector General wa Polisi. Kibali kinatolewa na Afande Simon Nyakoro Sirro, Afande Inspector General wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo aliyepata kibali hicho ruksa, tutamlinda kuhakikisha kwamba anatekeleza masharti yaliyoko kwenye vibali vile. Vibali vile vina masharti, vinatoa muda wa kufyatua fataki husika, lakini pia fataki ambazo zinakuwa na sifa kama mabomu ya kuleta taharuki, maelekezo yametolewa kwamba ziepukwe hizo hata kwa wenye vibali. Jeshi la Polisi Kanda linaendeleza ulinzi katika maeneo yote kama nilivyosema, ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia baada ya kupokea mwaka, wapenzi wa michezo wa mpira wa miguu wana Subiri kwa hamu pambano kati ya Simba Sports Club na Young African ambayo inakusudiwa kuwa tarehe 4 mwezi Januari. Jeshi la Polisi Kanda limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mechi hiyo ambayo kwa kweli inakuwa na mvuto mkubwa, inakuwa na washabiki wengi, tumejipanga kuhakikisha kwamba mechi hiyo itakwenda vizuri na mshindi atapatikana si kwa maarifa maarifa, ujanja ujanja, atapatikana kwa tafsiri ya dakika 90 pale uwanjani. Sisi tutatengeneza mazingira rafiki na salama ili aliyejiandaa vizuri ndiye aweze kushinda. Lakini matokeo yoyote ambayo yatatoka kulingana na maelekezo ya wasimamizi wa mechi, basi tunaendelea kusema yaheshimiwe. Hulka zile ambazo zimekuwa zinajitokeza huko nyuma, kuingia na mawe, kuingia na maji, sijui kwa ajili ya kurusha, kufanya nini, au kung'oa viti, kuleta fujo kwenye mageti, ninasema hiyo ni marufuku na tutasimamia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo niwatake wapenzi wa timu zote mbili hizo, lakini Watanzania wote ambao ni washabiki wa mpira wa miguu, niwakaribishe kushiriki. Amani ni tele, watakwenda lakini wataondoka salama. Mwisho kabisa, kwa niaba yangu binafsi, mimi kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, lakini kwa niaba ya makamanda wa mikoa mitatu ya Temeke, Kinondoni na Ilala, kwa niaba ya maafisa, wakaguzi, askari wa vyombo mbalimbali na watumishi raia ambao tunafanya nao kazi, kwa niaba yao napenda kuwatakia Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam heri ya mwaka mpya, mwaka wa 2020.